Uislamu tunafahamu katika mazingira tunayoishi sasa hivi, Tanzania sio nchi ya Kiislamu, Kenya si nchi ya Kiislamu, Uganda si nchi ya Kiislamu, lakini kuna Waislamu. Unapopigania kuifanya iwe ya Kiislamu, ni kama vile hutaki kujali jamii nyingine zilizokuwepo. Hizi ni fikra za wenzetu wale wengine mnawajua, ambao wana akili fupi, kuamini kwamba hizo silaha zote ni za kwetu, tunatakiwa tuwapokonye hawa mabwana na nchi hii iwe ni nchi ya Kiislamu. Sivyo Uislamu unavyoamini. Tanzania ni ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kinachotakiwa ni at-taayush, kuishi pamoja, kila mmoja aheshimu akida ya mwingine, na pakiwa na haja ya kujadiliana billati hiya ahsan. Haya nayapitia tu kwa mukhtasar, ili mkifika kule kwa wale wanaotakharuj isiwe kazi ni kusema kwamba hapana, lazima Tanzania iwe ni ya Kiislamu, lazima Uislamu utawale. Unaitumia mimbari ya Mtume, sio akida yake Ahlul Bait. Ahlul Bait wameishi na watu ambao si wafuasi wa Ahlul Bait na wameishi nao vizuri, na wakaagiza kwamba watu washiriki hata katika majeneza yao. Leo hii tuna haja ya uhusiano mzuri sana na serikali. Ukiwa kijijini, serikali ya mtaa, serikali ya kijiji. Kama ni mtaani, serikali ya mtaa. Kama ni kijijini, serikali ya kijiji. Ni muhimu sana kuwa na uhusiano mzuri na serikali. Kufanya kazi pamoja kwa ajili ya maendeleo ya kijamii ni muhimu. Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, lazima pawepo na hikma ya kufanya kazi na watu hawa. Kujenga mahusiano yatakupa fursa ya kufikia jamii. Kwa hivyo hili msilipuuze. Ukienda katika baadhi ya miji, mashehe wamejenga heshima kiasi kwamba kiongozi wa serikali ya mkoa ndiye anayemfuata shekhe nyumbani, kwa sababu kajenga heshima katika jamii, ana uhusiano mzuri na watu.
Ya Rabba.